Umeshangaa nini na nini huku Mwanza umeona?
Niliona gari inafanana kama pikipiki.
Hiyo ni bajaji inaitwa. Sema bajaji.
Bajaji.
Kule hujawahi kuona kule kwenu magari ya hivyo?
Hapana.
Ehe, na nini kingine umeshangaa?
Ghorofa.
Gorofa na nini tena?
Na gari la kupendeza na la kuendesha na mikono.
Na mikono. Kwani kule Bukoba watu wanaendesha magari na nini?
Ndio.
Wewe kule Bukoba, kule kijijini Kishuro, ulikuwa hujawahi kuona magari?
Niliona gari kama hii tulivyo tunaenda pamoja na wewe.
Ehe. Kwa hiyo hizi zingine za kuendesha na mikono bajaji hujawahi kuona.
Bado.
Kingine kilichokushangaza?
Ghorofa kwetu haipo.
Kwenu haipo gorofa.
Ndio.
Kingine?
Umeme.
Umeme.
Mtandao.
Mtandao ni nini?
Mtandao kwa Kiswahili? Siujui.
Mtandao ni nini unasema?
Kwa Kiswahili
Kwa kilugha ni nini?
mtandao.
O, mtandao ni nini?
Ndo hii mitandao ya huko ambayo mnasema minara.
Minara ndo mtandao.
Ndio.
Na kingine kilichokushangaza huku mjini ni nini?
Nimeshangaa kwa kuona hospitali wanatoa zile mvunza sio kiba kimiba.
Sio kimiba. Hospitali wamewatolea funza na sindano.
Ndio.
Sasa hivi sema funza bye bye.
Funza bye bye, siwataki.
Tena
Siwataki, funza bye bye.
Bye bye. Sema funza bye bye. Sema funza bye bye. Sema.
Huyu asivijui.
Asivijui, havijui Kiswahili. Sema funza bye bye. Asante sana mtazamaji, nilikuwa nikiongea na watoto wangu wazuri, wana story nyingi. Binesi ananiambia ameshangaa kuona umeme, magari, magorofa. Ameona, ameshangaa funza zinatolewa hospitalini wakati yeye ameshazoea kutoa na kimiba. Kwa hivyo pia vimemshangaza, na ninapenda niendelee kuwashukuru sana ambao mnaendelea kuguswa na familia hii na mnaendelea kuwasaidia. Lakini nikuulize, wewe ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Nikiwa mganga.
Mganga?
Ndio.
Daktari?
Ndio.
Kwa nini?
Kwa nini? Nikawa ninawapa watu dawa.
Wewe unawapa watu dawa eh?
Ndio, nawasaidia.
Unawaambia nini wale wanaotutizama?
Hawa.
Okay. Asanteni basi, niendelee kuwashukuru hospitali ambayo imewapokea watoto hawa, ambapo ukweli watoto wamekutwa wana matatizo ya hizo funza, lakini kinachowasumbua zaidi kwenye miguu yao wana fangasi ambazo zimekula sana vidole vyao. Na tumeongea na daktari, basi tumsikilize daktari pamoja na matroni wa hospitali.
Nitete, nitete, nitete mimi Flora, nitete, nitete, nitete mimi.
Tunashukuru sana siku ya leo tumeweza kufika kwenye hospitali ambao waliweza kuona tu kazi tunazofanya, na baada ya kuona watoto wetu walitupigia simu wakasema watoto wakifika tunaomba tushirikiane na nyinyi Nitetee kuwasaidia. Nawashukuru sana, niko na daktari hapa. Hebu kaka tuambie majina yako, alafu hii hospitali iko wapi, kwa sababu na mimi nimefika leo, kiukweli nimepata shock.
Yeah.
Ndio.
Ninaitwa Dr. Celestine Selemani, ndio nafanya kazi katika kituo cha afya cha Kiloleli.
Nashukuru sana kaka, na pia niwapongeze kwa sababu huduma zenu ni nzuri sana, na baada ya sisi kufika hapa tumepokelewa vizuri, hospitali ni safi, wahudumu ni wasafi. Kwa hilo naomba niwapongeze sana.
Asante. Yeah. Shukrani.
Ni mlipoona watoto ambao walifiwa na baba yao wakiwa wanateseka, mlitutafuta mkatuambia watakapokuja muwalete tuwasaidie kwenye swala la afya awali, kwa sababu bado hawana bima. Hebu nikuulize kama daktari, umewafanyia vipimo na umewaona watoto, hebu tuambie kwa kifupi angalau umeona nini kwa hawa watoto?
Yeah. Kwanza ningetaka kusema shukrani kwa hii Nitetee Foundation kuwa tayari kuwaleta na kwa ajili ya kuja kuwafanyia check up.
Sisi kama Kiloleli Juu Health Center na kama daktari, kuna vitu ambavyo nimeweza kufanya kwa ajili ya kuangalia afya yao. Physically kuna vitu ambavyo most ndo nimekigundua kwamba wako more affected na hizi fungus sehemu za miguu, lakini pia kuna baadhi ya vipimo ambavyo tume run laboratory ndio tupo tunasubiri majibu kutoka kwao. Lakini tatizo kubwa ambalo naliona kwao ni hilo kwamba fungus ndo zimewala sana.
Okay. Tunashukuru sana. Na hii hospitali nimeona kama mnatumia bima ya afya. Mnatumia bima ya afya kutoka kampuni gani na kampuni gani?
Tunatumia bima ya afya. Kuna bima za afya za aina mbili. Tunafanya kazi na NHIF, lakini pia tunafanya kazi na bima za Strategy. Yeah. Lakini mbali na bima za afya pia tunafanya service kwa hii watu wenye cash. Na
Basi ninakushukuru sana daktari, na ninaomba shukrani zetu kutoka Nitetee Foundation na kwa jamii iliyotuzunguka pia ziweze kufika kwa mkurugenzi na zaidi pia kwa wahudumu wenzio ambao wako kwenye hospitali hii. Basi mtazamaji, kama unavyoona tumeweza kuongea na daktari ambaye amewapima watoto wetu. Hizo fangasi zinasababishwa na nini dokta?
Fungus mara nyingi ni kulingana na mazingira waliopo. Tumeweza kuona pia kwa baba yao ambao kwa sasa ni marehemu, pia tumeona ni shida ambayo ipo, maana mazingira ambao wanaishi ni mazingira ambayo ni duni, na tumeona imesababishwa kwa sababu na mazingira, usafi ndio tatizo main kubwa huwa ni mazingira na usafi.
Nakushukuru sana dokta, nitaongea tena na matron zaidi, na Mungu akubariki na kutakia kazi njema.
Inshallah.
Mimi naitwa Kuruthum Saidi Ng'ombe, ni matroni katika hospitali ya Kiloleli Juu Health Center.
Ndiyo, ninashukuru kwa mapokezi ambayo mmewapatia watoto wetu. Na je, hebu tuambie kwenye huduma za kina mama ambazo zinapatikana hapa ni huduma gani na huduma gani?
Huduma za kina mama tunazo za aina mbili. Kwanza tuna huduma za kina mama zile za kliniki, wamama wajawazito. Lakini pia tuna huduma za kina mama wale wenye magonjwa ya kawaida ambao wanaonana na daktari bingwa kina mama.
Oh, nafikiri pia nimeona kama mna kliniki ya kina mama.
Ndio.
Na inakuwaga ni siku gani?
Kliniki ni kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini zile siku za public holiday tunakuwa hatuna kliniki.
Na hiyo kliniki ya kina mama ina malipo yoyote?
Hakuna malipo yoyote.
Mungu awabariki sana, na tutaendelea kuwaombea kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, kwa sababu pia mnasaidia jamii kama hivi ambavyo mmesaidia watoto wetu ambao wamefika kwenu leo, na sisi tuna wagonjwa wengi, kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwetu ambayo tumeiona kupitia hapa. Najua hamtoweza kufanya kazi zote bure za wagonjwa wetu, lakini kuna ambao basi tutakuwa tunaweza tukawa tunawaleta na wakasaidika. Mungu awabariki sana dada.
Asante, nashukuru sana. Nanyi Mungu awabariki kwa kuiona hospitali yetu ni bora. Tunaahidi tutawahudumia vizuri kama inavyopaswa kupata huduma zinazotakiwa.
Una chochote cha kuambia wanaotutizama?
Abe mami. Ndiyo mami. Mimi nachotaka kusema, yani nasema naomba serikali iweze kutusaidia na wewe ikusaidie, uweze kupata msaada, uweze kutusomesha. Kama mimi hapa na wadogo zangu hapa walipo, hatuna uwezo wowote wa kujisomesha, hatuwezi kujitunza. Tunaomba ufanikiwe na serikali iweze kutusaidia, umweze kutusomesha. Pia mimi hapa nilipo, mimi ni mlemavu, sina mikono. Mimi ni wa kusaidiwa kwa kila jambo. Kwa hiyo naomba uweze kusaidiwa na wewe hapo ulipo, ili uweze kuendelea kutusaidia na mimi niweze kusaidiwa kwa kila kazi, kwa kuwa kazi zilizo nyingi siziwezi, ninazoweza ni chache sana.
Ni kitu gani ambacho huwezagi kabisa na lazima usaidiwe?
Kwa mfano, kuna kupika, kuna kufua, kuna yani kazi ambazo za kusikitisha.
Kuna neno amesema hapo, kuna nyingine za kusikitisha. Yeye ni binti. Hilo neno la kuna nyingine za kusikitisha, nadhani kama wewe ni mtu mzima umeelewa. Yeye ni dada tayari, anahitaji mahitaji mengi, na pia mahitaji kuyatumia yeye mwenyewe, kuyafanya yeye mwenyewe hawezi. Onesia, wamekusikia?
Abe mami. Ndio mami.
Sawa eh?
Ndio mami.
Tuombe Mungu. Mungu akijalia wadogo zako wataenda shule, watakuja kukusaidia na wewe mwenyewe. Wewe ukiwa mkubwa unataka kuja kuwa nani?
Ndio mami. Nataka nije niwe waziri wa elimu.
Waziri?
Wa elimu.
Anaitwa nani waziri wa elimu?
Ndalichako.
Ndalichako.
Ndio mami.
Unamfahamu Ndalichako?
Ah, namwangalia kwenye TV bado sijamuona live.
Hujawahi kumuona live? Mwambie Ndalichako, naomba nikuone siku moja live.
Ndio mami. Ndalichako, naomba nikuone siku moja live.
Nitafurahi sana.
Nitafurahi sana.
Ni mzuri, ana rangi kama ya kwako hivyo. Upo? Asante sana mtazamaji, nilikuwa nikiongea na watoto wangu wazuri, wana stori nyingi. Binesi ananiambia ameshangaa kuona umeme, magari, magorofa. Ameona, ameshangaa funza zinatolewa hospitalini wakati yeye ameshazoea kutoa na kimwiba. Kwa hivyo pia vimemshangaza, na ninapenda niendelee kuwashukuru sana ambao mnaendelea kuguswa na familia hii na mnaendelea kuwasaidia. Lakini nikuulize, wewe ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Nikiwa mganga.
Mganga?
Ndio.
Daktari?
Ndio.
Kwa nini?
Kwa nini? Nikawa ninawapa watu dawa.
Wewe unawapa watu dawa eh?
Ndio, nawasaidia.
Unawaambia nini wale wanaotutizama?
Hawa.
Okay. Asanteni basi, niendelee kuwashukuru hospitali ambayo imewapokea watoto hawa, ambapo ukweli watoto wamekutwa wana matatizo ya hizo funza, lakini kinachowasumbua zaidi kwenye miguu yao wana fangasi ambazo zimekula sana vidole vyao. Watazamaji wetu wa makala ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, mpaka hapa hatuna la ziada zaidi. Ninaendelea kurudisha shukrani zetu nyingi sana kwenu. Niwashukuru wote ambao mmekuwa mkiguswa nasi, kwa sababu ukweli taasisi yetu inajiendesha kwa kupitia michango ambayo mnatutumia. Niwashukuru sana, hatuna la zaidi. Tuage kwa pamoja. Bye bye.
Naitwa Joyce Hamington Mazige, ni mmiliki wa Home Beauty Saluni. Saluni yetu inajihusisha na masuala ya urembo wa wanawake. Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup. Saluni yetu iko maeneo ya NBC Rebate karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao. Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za Home Beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikae nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi Home Beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.